Yes bana, I hope chako uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ndani ya Mpalla Updates. Tutapiga story kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Haji Manara pamoja na wake zake wawili, hasa hili la mke wake Rushaynah na kile kitu ambacho kiwa kimetokea huko Dubai. So tuko hapa kupiga naye story mshikaji hapa, maybe atajitambulisha na utajua ni nani kwa Haji Manara. So tunapiga naye story hapa. Mzee wangu vipi?
Kama kawaida bwana, kwema kabisa.
Kwema? Unalizungumziaje hili hapa? Kwanza nataka tuanzie hapa kwako wewe binafsi, kwa hatua ambayo umefikia, una uwezo wa kumudu wake wangapi?
Kitu cha kwanza mimi sijaoa.
Yeah.
Ni mtoto wa Kiislamu, sijaoa, ila natumai ni siku moja Mwenyezi Mungu atapojalia basi nitaoa.
Swali langu ni kwamba hata huko mbeleni unahitaji yani kwa haraka haraka maybe utakuwa na wake wangapi, yani uwezo ukijali, yani unatamani uje kuwa na wake wangapi mzee wangu?
Panapo uhai na majaliwa, Allah akinijalia kipato, basi mimi natamani siku moja nioe hata wanawake wanne.
Wanawake wawili au sio?
Wanawake wanne kabisa.
Wanne.
Kama dini yetu inavyosema.
Yeah.
Wanawake wanne kabisa.
Nguvu zitakuwepo mzee wangu ama ndo zile zile za kuchapiwa kama ndugu yetu Bwana Haji Manara?
Nguvu zipo, shida ni kipato tu. Yaani mjini wanaume wengi sio kwamba hawana nguvu za kiume, bali ni pesa.
Okay.
Ushaona, kwa hiyo sometimes mtu akiwa na madeni, pesa hana, labda huko anadaiwa kodi, watoto wanadaiwa ada, basi ile hata appetite ya kumridhisha mkeo nini inapungua. Huwezi kuwa na nguvu za kiume wala kufikiria mambo yale wakati unadaiwa kodi, unadaiwa ada, nyumbani ila kula kidogo ni mtihani, madeni mengi. Hapo kweli nguvu za kuwaridhisha wake zako inakuwa ni ngumu. Ndio maana tukaambiwa yani wanawake wanne kuwaoa sio kuwaoa tu na nguvu za kuwanilii, bali na nguvu ya kifedha, kwa sababu kama mke wa kwanza atakula wali nyama, basi mke wa pili naye ale wali nyama, watatu wale wali nyama, wanne naye ale nyama. Kama huyu atanunuliwa kiatu cha 70,000, basi na wale wengine watatu wanunuliwe kiatu cha 70,000. Ushaona? Kwa hapo izungumzii ni nguvu tu ya kuwaridhisha kitendo, bali ni nguvu pia ya kipesa ya kuwahudumia unayo. Ushaona? Kwa mtu kama una nguvu na uwezo wa kuoa mwanamke mmoja, basi ishia tu kwa mwanamke mmoja.
Okay.
Yeah.
Bwana Haji Manara pesa anayo mzee wangu. Mitonyo anaenda hadi Qatar huko Dubai nini. Anaonekana maisha mazuri, endorsement zimekuwa nyingi, lakini mzee wangu kachapiwa.
Sasa kwenye kuchapiwa sio nyingi, nguvu za kiume atakuwa wao wenyewe na mke wake atakuwa anajua.
Nguvu za kiume anazo jamaa. Okay.
Ila usaliti ni upo, kwa sababu naamini na ipo hivyo duniani, kila mtu anajua. Kusalitiwa labda kwa Haji Manara au kuachana na yeye, kuachana na mke wake haitokuwa wa kwanza kwa Haji Manara wala haitokuwa ni wa mwisho. Toka dunia hii iumbwe na mpaka itafika mwisho. Kwa Haji Manara haitokuwa ni wa kwanza wala wa mwisho. Kwa sababu tena dunia sasa hivi, dunia ya kiteknolojia, tamani nyingi. Mtu unaweza ukawa na mali na bado ukatamani mali ya mwingine. Basi duniani tamaa zimekuwa ni nyingi sana kwenye utandawazi.
Okay. Okay, hapa tunazungumzia usaliti ambao umetokea kwenye ndoa ya Haji Manara na kile ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nifahamu kutoka kwako, ripoti huko mtaani zinasemeje? Kati ya wanawake weusi na wanawake weupe, wapi wanaongoza kwa kuchepuka mzee wangu?
Mara nyingi wale wanawake wanaojiona wazuri, wanajiona wanawake wa mjini, basi wale ni wanawake ambao wanaongoza na kuchepuka, kwa sababu wanaamini kwamba wewe ukiniacha mimi sikosi mwanaume mwingine tena faster. Tena ukitaka kuamini hilo mzee, unaachana mwanamke sasa hivi, yaani hata nusu saa haiishi, anampost status mwanaume mwingine. Utasema sasa huyu alikuwa naye alikuwa yupo wapi? Kumbe labda alikuwa anamficha tu kwa ajili yako. Tena sometimes mwanamke unamuoa kwenye ndoa, kumbe tayari ana mtu mwingine nje anampenda kuliko wewe. Sasa sometimes unakuwa unachanganya sasa. Haieleweki wanawake huwa wanapenda nini? Wanapenda hela, wanapenda majina, wanapenda vifua, mabodi yale, sijui yani sijui wanawake wanapenda nini. Kwa sababu unaweza ukawa na hela, lakini akaenda kukusaliti labda kwa muuza pipi, muuza chips. Ukawa labda una muonekano, bado tena kukusaliti kwamba yani haieleweki hadi leo na itakuja kueleweka wanawake huwa wanapenda nini. Ushaona? Ipo hivyo yani.
Okay, nimepitia pitia kuna mitandao ya kijamii nimeona watu wengi sana wanafurahia kitu ambacho kimemtokea Haji Manara.
Wengi wanaona kwamba Haji Manara hiki ambacho amekipata ni sahihi. Unafikiri Watanzania wengi kwa nini wanafurahia hiki ambacho kimemtokea Haji Manara?
Mimi naamini kwa Watanzania na Waafrika wengi huwa tuna kawaida ya kuwachukia waliofanikiwa. Ushaona? Kwa hiyo hata wewe mzee wangu hapa, ikifika tu ukafanikiwa zaidi, asilimia kubwa wanaokufahamu au wanaokuzunguka lazima watakuchukia. Afu ni wachache sana ambao wanajua na ni waelewa ambao watafurahia wewe hatua zako. Ushaona, ndo kawaida yetu sisi wa Tanzania na Waafrika. Sina experience na wazungu huko. Kwa hiyo Haji Manara wengi wanamchukia, utakuta labda hajuani naye, afahamiani naye, wala hawana ukaribu wote, ila ni mtu tu ambaye anatokea anafurahia na anakanena na anashadadia, bora alivyoachwa, bora. Sasa unajiuliza huyu mtu hana ukaribu na Haji Manara, hajuani naye, wala hana nasaba yoyote na Haji. Kwa nini anachukia au kwa nini anaumia au kwa nini anakuwa hivi? Ila anakuja kugundua ni kawaida yetu tu wa Tanzania na Waafrika kuchukia tusiowafahamu au kuchukia maendeleo ya mtu ambaye hayakuumizi kwa kitu chochote kile.
Nimepitia hapa nimeona pia Baba Levo ni design fulani amempa ushauri Haji Manara, lakini ni design fulani pia amemchana Haji Manara, anakuambia kwamba nawe tulia, acha hizo voice note kuvujisha, ni kama unajicholesha tu, acha ile jambo lipite lenyewe. Kwa mtazamo wako wewe, hiki alichoongea Baba Levo ni sahihi kwamba Haji Manara kweli atulie, hili litapita tu, ama Haji Manara unaweza kumshauri afanye nini?
Mimi naamini hata huyu Baba Levo naye alichokipost naye kajicholesha pia. Amepita na upepo wa trending kwenye hili jambo. Ana namba za Haji, wanaongea vitu vingi na Haji. Kwa naye alikuwa na uwezo wa kumshauri Haji hili jambo kupitia private namba, kumpigia message labda Instagram DM nini. Anaye alikuwa hana haja ya kulipeleka private. Yeah, ipo hivyo. Naye tuseme Baba Levo naye amepita na upepo wa trending. Alikuwa na uwezo wa kumshauri Haji Manara private. Yeah, kutokana wanaonekana wana ukaribu karibu au urafiki nini, alikuwa na uwezo wa kumshauri private.
Okay, nataka ukae katika nafasi ile ya Haji Manara. Lingia kutokea ili kama ile ambalo limemtokea Haji Manara, mzee wangu. Unachapiwa mke, umemtolea mali lakini wauni wanakula kimtindo. Mzee wangu ungefanyaje ungekuwa Haji Manara wewe?
Ipo hivi. Mimi naweza kusema jambo moja. Ani hata mimi mwaka nitakuja kuoa, katika moja ya jambo ambalo litalichanisha na mke wangu ni usaliti. Yaani usaliti wale ambao nitakuwa na uhakika nao, nikibaini kwamba mke wangu amenisaliti. Na mwanaume yoyote yule, awe rafiki yangu awe sio rafiki yangu, awe namfahamu sio namfahamu, ila nikabaini ni kweli amenisaliti, basi hilo jambo litakuwa halina msamaha. Ni moja kwa moja talaka yani. Tena talaka tatu. Au nikampiga talaka saba, talaka tatu za kurudi kwenu, talaka saba mtu tusionane hata njiani.
Kwa mtazamo ukiangalia picha za Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara na kinachozungumzwa, unafikiri pale mzee wetu pale semaji la taifa alikosea nini pale?
Da, hakuna kukosea kwa sababu kwenye maisha hakunaga ambaye kakamilika. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Na ndio maana tunasemaga dunia ni elimu. Dunia ni shule. Kila siku tunavyoishi inabidi tukubali kujifunza. Kwa sababu mimi hapa kila siku inabidi nijifunze, wewe na kila siku inabidi ujifunze. Ushaona? Hatujafika mwisho. Mwisho wetu wa kuishi kwenye dunia ni pale ambapo tutakufa. Ndio tutapoacha kujifunza na kufanya vitu vingine. Ushaona? Kwa Haji Manara, ila watu kama unaona amekosea, kumbe hajakosea, ni vitu ambavyo vipo tu duniani. Ila kutokana na yeye nikishakuwa jina kubwa, El Bugatti, ushaona? Ni jina kubwa. Kwa hiyo kuachana kwake na mke wake ndio maana kumekuwa ni story kubwa. Ila hizi changamoto za ndoa zipo hata huku mitaani, ushaona? Kuna wanawake leo wanaachanika huku au wanaomba talaka kwa waume zao, kisa tu wanaomba labda kinyume na maumbile, wanaomba talaka, wanaachika. Unaona, hizo nazo ni changamoto kubwa kwenye ndoa za siku hizi, ila tu kwa sababu hawana majina wala hawajulikani. Ila changamoto za ndoa ni kweli zipo, au katika wao mastaa ambao labda ni wachambuzi. Sasa kutaka kuamini hivyo, ili jambo limenadi kwa wachambuzi wa mpira nao wanafanya wanachambua. Sasa najiuliza hii kweli ni sawa kweli mchambuzi wa mpira naye ataka akachambue mahusiano? Ni kwa sababu tu ya jina la El Bugatti.
Na watu wengi walimuonya Haji Manara kwamba mapenzi yake ni kama ya show off, yani mke mdogo na mke mkubwa kuwa pamoja imepelekea ndoa yake kuvunjika.
Hapana, kwa sababu kwenye maisha kuna kila mtu ana lifestyle yake. Una lifestyle yako na lifestyle yangu. Ushaona? Kwa hiyo mtu anaishi maisha ambayo yeye anayapenda, ambayo anaamini yeye yanampa furaha. Kwa Haji Manara aliona yale ni maisha ambayo yeye anayapenda na yanampa furaha. Kwa alikuwa ni sahihi, ili mradi tu avunji sheria ya nchi wala amkosei Mwenyezi Mungu. Kwa kama alikuwa amkosei Mwenyezi Mungu, alikuwa avunji sheria ya nchi, basi alikuwa na uwezo wa kuishi maisha ambayo yeye anayataka.
Okay. Katika miaka yako mpaka saizi umefikia hapo, naamini kuna baadhi ya mambo umeyaona mpaka saizi. Ushaiona ndoa ambayo mke na mke mdogo na mke mkubwa wanapatana, maybe wanatoka kwenye mitoko pamoja, vitu kama hivyo, ndoa hiyo ikadumu?
Ya, nimefanikiwa kuona kipindi nakuwa nimemkuta bibi yangu mimi alikuwa na mke mwenzie, yani babu yangu mimi alioa wanawake wawili. Kwa mpaka mimi nakuwa kwenye nyumba yao ananilea mabibi zangu wale, mpaka bibi yangu mmoja amefariki, bibi yangu mmoja yupo mpaka leo. Sikuwahi kuona tatizo lolote wala mgogoro wowote. Yeah.
Kumbe swala la kuoa wake wanne, kumbe nyumbani kuna role model wako kabisa.
Role model wangu ni babu. Babu yangu.
Au sio?
Unajua sisi Waislamu ni vitu vya kawaida.
Lakini babu.
Ila siku hizi tu kidogo kutokana na mambo ya kiuchumi haya yameumbisha. Ndio zamani unakuta mzee labda ana sehemu